Mtazamaji wa AyoTV, hatimaye safari yetu ya kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza kwa kutumia ndege mpya ya Airbus 220-300 imefika salama na tumetumia takriban saa 1.25 kutoka Dar es Salaam kufika hapa Mwanza. Imepokelewa na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella pamoja na mbunge wa Ilemela, ambapo wamepata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na ndege hii mpya.
Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo hii Airbus 220 na sisi tumeiona. Angalau hata tumeingia ndani, tumeigusa, tumekaa. Hili ni kubwa kwa niaba ya Watanzania wengine. Lakini la pili nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa hivi tunaweza kujitia wote wajuaji kwamba tuliwahi kuota hili, lakini aliyekuwa na maono aliyetuongoza ni Mheshimiwa Rais wetu. Na mambo haya ni makubwa, si mambo madogo. Si tumwombee kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia, kwa sababu haya sisi kama Mwanza, niseme tu kwa kifupi, sasa hivi tokea ujio wa Dreamliner na sasa imekuja Airbus, zimeanza biashara kubwa ambazo tunategemea zitakuwa zaidi. Watu wanafahamu mabondo yale mabaki ya samaki ambayo yanapelekwa Asia ya mbali huko. Sasa hivi tunasafirisha takriban tani 7 kila wiki kwa kuanzia. Tumeanza kupeleka nyama Dubai. Na mimi naomba ieleweke, si kwamba ATC inaenda Dubai moja kwa moja, lakini ATC sasa wameingia kwenye makubaliano na Emirates. Kwa nyama zile zinapotoka hapa au yale mabondo yakifikishwa mchana Dar es Salaam, yanaingizwa kwenye ndege ya Emirates ya kupeleka Dubai. Tunategemea huko mbele ndege zetu zitakapoanza safari za kimataifa, mizigo hii itaenda moja kwa moja. Lakini hapa Mwanza sasa hivi usafiri umekuwa rahisi sana, na mkijua kwamba Mwanza ndio hub, ndio kama kitovu cha eneo la maziwa makuu, sio tu kwa maana ya kanda ya ziwa Tanzania, lakini hata nchi za maziwa makuu. Tuna wasafiri wengi sana ambao wanatoka Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Kongo ya Mashariki ambao wanatumia usafiri kutokea Mwanza. Kwa hiyo ATC ujio wake una chachu kubwa sana ya kiuchumi. Tunapozungumzia usafirishaji wa minofu ya samaki au mabaki ya samaki au nyama hizi, kuna watu wanauliza hivi, Mtanzania wa kawaida anaguswaje? Huyu mfugaji wa mbuzi ndio anapoguswa hapo na Dreamliner, kwa sababu nyama yake hii mbuzi akiweza sasa kupelekwa kwenye masoko ya kimataifa, manake ataweza sasa mbuzi wake kupata bei ya juu zaidi, na ndio tunachotaka, ndio kuwezeshwa kiuchumi. Mvuvi huyu sasa, minofu ikiweza kupelekwa kwenye soko kwa haraka, manake atakuwa amehakikishiwa soko la uhakika, na hata bei baada ya muda mfupi zitapanda. Lakini hata sisi kwa maana ya nchi tutazidi kuingiza fedha ya kigeni nyingi ambayo inahitajika kiuchumi, lakini mzunguko ndani ya uchumi wetu utakuwa mkubwa zaidi, kwa maana sasa kuanzia mvuvi wa kawaida anayeuza mitego, kama biashara ya uvuvi itakuwa kubwa, lakini wanaouza barafu, wanaofanya processing kwenye viwanda, ajira za watu wetu kwenye viwanda, kodi za halmashauri zetu, kodi za serikali kuu, wanaofanya kazi kwenye ndege, wanaofanya kazi za malori, madereva, wapakiaji, kusafirisha hii mizigo. Kwa utaona mnyororo wa thamani ni mkubwa sana. Kwa mtu anapouliza Dreamliner anapanda nani? Sio lazima upande, lakini inaweza kukugusa pale ulipo kwa maana ya shughuli unayofanya. Na ndio maana rais wetu anasema hii miundombinu mikubwa ya kimkakati, kila mtu aone anachukua nafasi gani kwenye mnyororo wa thamani. Wewe unajiweka wapi? Swala si kupanda ndege tu, swala ni kutumia fursa zinazoletwa na miundombinu hii, ndio kubwa zaidi kiuchumi. Na mimi ninasema wana Mwanza tuko tayari, na wote tunajua ruti ya Mwanza ndio ruti ya faida kwenye biashara ya ndege ndani ya Tanzania.
Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa ambayo tumeipata leo kuweza kushuhudia ndege hii mpya ikitua hapa katika uwanja wa ndege. Kubwa ni katika kuendelea kumtukuza Mungu kwa yale ambayo yanaendelea kufanyika, maajabu ambayo watu hatukuyategemea. Tumepata rais mwenye maono, rais mwenye maamuzi, rais akiamua kufanya kitu anakifanya kweli na wote tunashuhudia. Tunapozungumzia habari ya kukua kiuchumi kwa maana Tanzania Kuelekea uchumi wa kati kupitia sekta ya viwanda, lakini njia ya mawasiliano ni njia kuu ambayo inaturahisishia pia katika kuelekea huko. Sote sasa tunatambua wazi kwamba Tanzania inakwenda kufunguka kwa masuala ya kiutalii, masuala ya kimawasiliano na hayo ambayo ameongea mkuu wa mkoa. Lakini kubwa zaidi mimi ninachozungumzia pia ni swala la utalii katika mbuga zetu za wanyama. Mwanza ni karibu sana kutoka hapa kwenda Serengeti, kwenda Ngorongoro, kwa maana ya kwamba tutafungua fursa sasa watu kupita Mwanza kwenda katika sekta za utalii kwa maana ya Serengeti na maeneo mengine. Unapozungumzia swala la Airbus kuja hapa ni kama bado tunaionea, kwa sababu inatakiwa kwenda masafa marefu. Hapa leo tumeletewa kuweza kuona tu kwamba ni nini kimekuja, lakini nina imani na hivyo waliotuambia ndege nyingine inakuja Ijumaa, basi tunafungua pia uwanda kwenda nje ya taifa letu, nje ya Afrika, ambapo sasa tutaiuza Tanzania vizuri zaidi. Huwezi kuuza nchi yako kama unategemea usafiri wa mashirika mengine. Huwezi kuuza nchi yako wakati unapotaka kupokea watalii na watu wengine, lazima uanze kubembeleza airline nyingine. Tutakuwa na mawasiliano na airline zingine, lakini tutakuwa na uhakika kwamba sasa tukiamua kuitembeza Tanzania, tunao uhakika wa kuwaleta watalii na kuwapeleka kule wanakotaka kwenda. Mimi niseme nimshukuru Mheshimiwa Rais, nishukuru Chama cha Mapinduzi kwa ilani yake, lakini niwashukuru sana ATCL ambao wamepewa dhamana hii. Kazi wanaoifanya toka wameanza ni kazi nzuri, ni kazi ambayo inaonekana.